اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya mashara al-ikhwa, ikhwani fillah. Uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuhu wa ba'du. Wapenzi watukufu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama liyaumu, ama siku ya leo tuliishia katika kipindi kilichopita, tulisema kwa nini ndoa za ukewenza zinakuwa ni ngumu sana kuliko za mtu mke mmoja mmoja. Jambo la kwanza tukaishia kusema kwamba sisi wanamume ndio tunaoharibu. Mtu anapochumbia basi mchumba anakuwa na thamani zaidi kuliko mke wa zamani, mpaka siku akija kumuoa akirudisha mapenzi kwa yule kule, au yale mapenzi akayafanya kuwa sawa sawa, ndipo pale huyu aliyoolewa mke wa pili akapungua kidogo, anaonekana hapendwi tena, anaopendwa ni ule wa mwanzo, vurugu zinaanza. Sasa tukasema tutakuja kupeana njia namna gani tufanye ili tupate solution. Hata kama mtu anaoa mke wa pili, basi kwake linakuwepo si jambo lenye kumsumbua. Jambo la kwanza, mke wako umueleze huyu wa kwanza unayemuoa, mke wa kwanza utakayemuoa, kipindi umemuoa tu siku ya kwanza, mpe huu mnada, mwambie mimi maishani mwangu, kipindi wamchumbia, yani huna mke kabisa, umeenda kuchumbia. Kipindi ukishamuoa, swali la kwanza ataulizwa, hey, mimi ukishanioa matarajio yako uwe na wake wangapi? Hili mwanamke lazima akuulize hili jambo. Mwambie mimi mpango wangu lazima niwe na wake wawili. Sasa kwa nini mimi wewe nakupenda sana, lakini iwe takavyokuwa, mimi kuoa lazima niwe na wawili, si wewe tu peke yako. Nitakuwa naye lakini bado huko mbele nitaoa. Jambo la pili, mpe dawa, mwambie sikiliza, niombee dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie nitakayemuoa awe mwema zaidi kuliko wewe, awe mcha Mungu zaidi kuliko wewe, asije kuwa fedhuli. Ina maana atakayekuja akiwa mcha Mungu zaidi kuliko wewe, wewe utastarehe, hatakuwa na tatizo. Lakini atakayekuja likiwa fedhuli atakuja kutuharibia sisi, tushaishi muda mrefu mimi na wewe. Mpe dawa, mwelekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwambie niombee dua. Iwe usipoomba dua ukasema utajua mwenyewe, mimi nitafanya, mimi lazima nitaoa mke mwingine. Ehe, itakuweje sasa? Na wewe kuniombea dua unazidi kulaani tu, haya ukioa mke wa pili maisha yatakuwa ovyo, sijui yatakuwa hivi, maisha yatakuwa magumu. Yatakuwa magumu kweli shekhe. Wewe wamshushia laana tu mumeo, na kwa sababu mume mwenyewe umekosa kufanya dawa mapema, unayemuoa wewe ukishapata tu uchumba, mimi nimekufa, mmeoza kwako, mimi nimeoza, nimemalizika kabisa, sioni, siambi, mimi ni kipofu kwa wanawake wengine, kwako tu ndo naona. Haya maneno ya kifedhuli atakuja kukuchenjia baadaye utakapokuja kutaka kusema uhusu ulisema uoi zaidi ya mie, yatakutokea puani. Hili la pili. Jambo la tatu, unatakiwa uwe ni wimbo unaouimba siku zote. Bana, mke wangu mimi bana, ipo siku nitaoa mke wa pili insha Allah. Hata yeye akae nusu awe anakubali kwamba huyu anaweza akaoa au hawezi akaoa. Lile jambo anakuwa hata kama alipokei, lakini kwenye nafsi yake anajua huyu alishaniambiaga kabla hajanioa huyu, inawezekana ni jambo analo kweli. Lakini wewe wakaa tu ongopa ongopa tu bana, mimi sioi. Siku ukija kumwambia ninaoa mke wa pili, vita. Ushafahamu eh? Kuwafanyia dawa, kwa sababu wao wana mioyo. Lazima, sio kama hawautaki uke wenza, wautaka sana. Sema sisi wanamume tuwajitia ufedhuli, tunapeleka mambo kibabe babe. Pesa za kwangu mwenyewe, kuoa na oa mimi, yeye kama hataki saende zake. Hamna maisha hayo bwana, kila mmoja ana moyo. Na Mtume sallallahu asema kwamba wanawake hawa ni kama wametokana na ubavuni kwenu. Wanawake kama ni mti uliopinda, ukiulazimisha unavunja, mapungufu yao ni mengi, unatakiwa ujue namna gani ya kumhendo mpaka mke wa pili anakuja. Sehemu ya tatu, unatakiwa kuandaa zawadi maalum. Kipindi waliendea jambo, uwe na zawadi maalum ya kuandaa kwa sababu yule binadamu, ili aone kwamba yeye unamjali. Haya, jambo lingine unatakiwa sasa yule unayekwenda kumuoa wa pili umueleze kwamba mimi huyu wa mwanzo nampenda kuliko unavyojua. Sikuoi wewe kwamba ndo mthamani zaidi kuliko huyu, la hasha, ninampenda huyu kuliko unavyojua. Sema na kuoa kwa sababu ya kutekeleza amri ya Allah na mimi kupata stara yangu nisije nikamuasi Allah.
Ndio itafikia hatua akipiga mke huyu upo na mke huyu, utapokea simu hapo hapo na utajibu hapo hapo. Akipiga simu mke huyu upo na mke huyu, utapokea simu na utajibu. Inafikia hatua leo bi mdogo apiga simu, mtu anatoka nje kwanza anaenda huko. Unasemaje? Na sauti inakuwa ya chini, anaogopa bi mkubwa akisikia hapa vurugu itaanza. Mbona huyu unaongea naye sana kuliko mie? Akiwa kwa bi mkubwa na hivyo hivyo yuogopa kupokea simu shekhe, kwa sababu mwanzo bi mdogo ulishamdanganya na bi mkubwa pia ulishamdanganya, hutakuwa na mwingine zaidi ya yeye. Kwake wewe ni kipofu, huoni wanawake mwingine wote zaidi ya yeye. Na huyu kulivyokuja kuoa ukamdanganya hivyo hivyo, bana wewe, mimi kwengine kote ni kipofu, kwako tu ndo naona. Uongo utakuja kukutafuna siku kishakuwa sasa unataka kuyatekeleza yote. Mwanzo kabla huyu kuwa mkweli, na wa pili pia kuwa mkweli. Mwambie na kuoa, lakini mke wangu, mama watoto wangu, nishazaa naye watoto watatu au wanne au watano au sita, whatever, ninampenda sawa sawa kama ninavyokupenda wewe. Lengo nataka nikuoe kwa kutekeleza amri ya Allah na isitoshe na kwa kutaka hifadha yangu mimi mwenyewe. Na jambo lingine, na ni jambo muhimu na ni jambo mama katika ukewenza, hakuna mambo ya usawa. Uislamu hauna usawa. Uislamu una uadilifu, hakuna usawa. Huyu hana mtoto hata mmoja, wamwachia 5,000. Huyu ana watoto watatu pia unamwachia 5,000. Tunasema huu ni usawa, haki sawa. Hakuna kwenye Uislamu kitu kama hicho. Hii utakuwa unafanya dhuluma na siku ya Kiyama utakwenda kujibu. Unachotakiwa kukifanya, mwenye watoto watano anakava kwa shilingi ngapi? Kwa 15,000. Mpe 15,000 huyu. Huyu hana mtoto, itamkava shilingi 5,000 asubuhi mpaka jioni, itatosha? Itatosha. Mpe 5,000. Huu ndio uadilifu na Uislamu unavyohitaji. Sasa huyu ana watoto waenda shule, ana watoto waenda skuli, wanahitajika ada, wanahitajika kutumia shule, wanahitajika sijui kitu gani, nauli nini, wampa 5,000. Wewe unasema mimi nafanya haki sawa. Hakuna haki sawa katika Uislamu, kuna uadilifu. Hilo pia ulijue na ulifahamu. Huwezi kupeleka huku mchele kilo 2, huku wapeleka mchele nusu kilo, alafu wasema kwamba eti huku nusu kilo na huku nusu kilo, huku kuna watoto sita, huku unapeleka nusu kilo, huku nusu, unasema unafanya usawa. Hiyo ni dhuluma na utakwenda kujibu siku ya Kiyama. Huku peleka kilo 2 kwa sababu kuna watu sita, huku peleka robo kilo kwa sababu kuna mtu mmoja. Huo ndio uadilifu katika Uislamu. Ndugu yangu mtazamaji, mambo ni mengi sana katika uke wenza. Hii ni njia tumepeana, tukifuata njia hii ndugu yangu mtazamaji, sote tunaweza tukaoa wake wawili wawili na hakutakuwa na mgogoro. Mgogoro unatengenezwa na sisi wanaume wenyewe, hujitia kwamba tuna mapenzi sana kipindi tunapoenda kuoa, hatui wa kweli. Usiache kufuatilia Maalim Shabani Online TV ndugu yangu mtazamaji, tuwe wa kweli katika kuendea ukewenza. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatusimamia. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema kwamba ukweli siku zote unaokoa. Mwenyezi Mungu atatusimamia katika ndoa zetu, katika maisha yetu. Allah atufanyie wepesi kwa wale waliooa, awape maisha ya amani, na wanaotaka kuoa Mungu awafanyie uwepesi zaidi. Tutakuja kuelezana mazuri mengine mbele katika vipindi vijavyo, zawadi gani zifanyike, maneno gani yatumike, lengo maisha yapate kuwa mazuri. Mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.